Katika sekta ya uchumi na kilimo biashara nchini Kenya ipo tishio hatari la kuchipuka kwa magonjwa na vidudu wanaoingia nchini kupitia mashehena ya mizigo. Kukabiliana na hili basi, huduma ya ukaguzi wa afya ya mimea yani KEPHIS wameanzisha masharti mapya ya ukaguzi kwa mashehena yote ya mizigo yanayoingia na kutoka humu nchini. Anavyoripoti Fatma Bugu, kuanzia Machi 1 mwaka 2025, basi mizigo yote inayoingia na kutoka bandari ya Mombasa itahitajika kupitia ukaguzi na usafishaji kwa mujibu wa sheria hizo mpya.
Kila mwaka maelfu ya mizigo hupitia bandarini, lakini sio kila shehena inayoingia huwa safi na kuwa tishio la kilimo nchini Kenya, kwani mashehena hayo hubeba vidudu na magonjwa ya mimea na kuvuruga usalama wa chakula na mazao ya maharamia. Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, mashehena yanahitaji kusafishwa kwenye nchi zao za asili kabla ya kusafirishwa.
Vessels and sea containers needs to be inspected for cleanness, and they need to be cleaned so that they remove any dust, debris, and any residue which could be there, so that they are clean to make sure they don't transport those pests and diseases.
Ila licha ya kuwa hatua hii inalenga kuimarisha vigezo vya afya ya mimea Kenya, kumejitokeza hofu miongoni mwa wafanyabiashara. Wadau wanaonya kuwa gharama ya kusafisha na kukagua huenda ikawalemea wananchi na kusababisha kuongezeka kwa bei za bidhaa zinazoingizwa nchini. Aidha, hatua hii inatarajiwa kuzalisha ajira kwa maelfu ya vijana.
Because they will be the ones cleaning the containers in sea depots or any other cleaning facilities we are going to approve, instead of exporting labor for cleaning.
The labor is already there. The equipment is already there. So we're not going to increase any numbers in terms of what you are thinking that will happen. Therefore, when you put all this together, Mama Boga is going to pay for this.
KEPHIS hata hivyo imewaahidi washikadau katika sekta hiyo kuwa utekelezaji wa hatua hizi utafanywa kwa hatua ili kuruhusu mabadiliko yenye maendeleo.
Something very critical that we are not looking at here. There will be a huge delay. How many containers are there? And one ship has got 1,000 containers plus. You can imagine the kind of engagement that is required to do that.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.